Jambo la kwanza linaloanza katika kumwosha maiti, yusammi wa yuwadhi'uhu kawudhu'i as-salah. Bismillah, kisha utaanza kumtawadhisha kama vile mmoja wetu anapotawadha kwa ajili ya swala, vile vile kuanzia mikono mpaka miguu, uso, nini, kichwa, illa almadhmadha walistinshaq, isipokuwa kusukutua. Hawezi kusukutua, ni maiti, wala hawezi kuingiza maji puani na kutoa. Kwa hiyo hapa itatosheleza kwa yule muoshaji kumsugua ndani ya pua yake na mdomo wake, kupitisha kile kitambara ambacho atakuwa amekifunga katika mkono wake, kama vile kumpigisha mswaki, bila ya kutia maji, kwa sababu kutia maji itatoa uchafu. Kwa bila ya kutia maji kule ndani, kwa kutumia vidole vyako ambavyo umetia nini maji, utasugua. Ama kile kitambara utakitia, utakinyunyiza maji kidogo mablula, kisha ndio utaingiza kwenye pua na meno yake. Wala yudkhilu almaa famahu wala anfahu, asiingize maji kwenye pua yake wala mdomo wake. Na wakati unapomwosha uso maiti katika kumtawadhisha, utazuia pua yake na mdomo wake ili maji yasifanye nini, yasiingie. Utaosha, kisha ndio utawacha, utasugua kile kilichobakia ili yale maji yafike. Lakini usiwache mdomo kwa mfano uko kidogo wazi, ikawa maji yafanye nini, yaingia ndani, mara yatoka, ikai sawa. Thumma yaghsilu ra'sahu wa lihiyatahu biraghwatin au biraghwati sidrin au sabun. Ukimaliza kumtawadhisha yule maiti, tutaanza na upande wa kichwa. Na hapa ikiwa kuna sidr, sidr ni yale majani ya mkunazi ambayo yamekaushwa kisha yakasagwa, huwa kuna ule unga wake ule, nafikiri mwaujua wauzwa ule unga ule, wauchanganya na maji, kisha lile povu lake ndio watumia kumwosha. Badala yake ni sabuni. Kwa hivyo kukiwa na sabuni hakuna haja ya kutumia mkunazi, si lazima, kwa sababu sabuni yasimama sehemu ya nini, ya mkunazi. Kwa hivyo utaanza na kuosha kichwa, kichwa chote pamoja na masikio, shingo yote, sehemu ya juu mwanzo. Akimaliza kuoshwa kichwa yule mwenye muoshaji, thumma yaghsilu mayamina jasadihi, ataanza kuosha upande wa kulia wa yule maiti, kuanzia shingo upande wa kulia, apitishe mkono wake kwenye bega na upande wa kifua upande wa kulia, upande wa mbavu zake upande wa kulia, mpaka kwenye mapaja upande wa kulia, mpaka kwenye muundi, mpaka chini mguuni, sehemu ya juu hii taosha ya kulia yote. Kisha pale pale atanyanyuliwa aoshwe upande wa kulia, upande wa nyuma, kama vile alivyooshwa upande wa mbele. Akimalizwa, thumma yuqallibuhu ila jambihi al-aysar, baada ya upande wa kulia ashaoshwa, ashasuguliwa upande wa mbele na nyuma. Kwa hivyo utaanza upande wa kushoto vile vile ulivyofanya upande wa kulia, utageuzwa tena upande wa kushoto, ataoshwa na nyuma pia. Akifanywa hivyo itakuwa tayari maiti ameoshwa josho yake ya kwanza.